Dating is for data. Ndiyo, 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 ndiyo. Dating ni wakati wa kutafuta kufahamu kwa kadri iwezekanavyo kibinadamu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kufahamiana na huyo mtu ili kuweza kuamua kama ni mtu ambaye unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano yaliyo committed na kupelekea kwenye ndoa takatifu. Hey mrembo, let's talk. Karibu sana na yes, kama nilivyosema hapo mwanzoni, dating sio wakati wa "Oh, he likes me. Oh my goodness, amenipigia simu, kanitumia good morning text." Mm, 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 mm. Well, that is good. Hayo ni mazuri na tunayataka kwa kweli, lakini dating ni wakati wa hivi, unajua kile kiemoji cha kina macho ya kopa, yani kina kopa hapa na hapa. Dating huo sio wakati wake. Dating ni wakati wa kuwa macho hivi, like to be this open. Sawa eh? Na labda niseme tena maana ya dating because najua watu wanatumiaga maneno tofauti kwa namna tofauti. For me, dating ni ule mchakato wa kufahamiana na huyo mtu, huyo kijana ambaye by the way ameonyesha interest kwako. Okay? So of course tunafahamu mwanzoni kunakuwa na initial attraction which is important. Hiyo ni conversation nyingine kabisa, maanake kuna hizi issues za oh, sijui is not attractive. So anyway, nisitoke nje ya reli, but baada sasa hiyo initial attraction, baada ya mwanaume kuinitiate kukufuata wewe, again tunaishi katika ulimwengu ambao women are approaching men, jamani, wanawake wana propose kwa wanaume. It's very sad, very very sad tumefikia hapo, lakini ndio uhalisia. But narudi kwenye tafsiri ili kuweza kuamua kama huyu mtu ni mtu ambaye anaendana na kuendana, sio kufanana kila kitu. Ndio maana ni muhimu sana kujijua kwanza wewe mwenyewe, know who you are, halafu what you want in life, au unaelekea wapi kwenye maisha, what's your vision, what's your purpose, ili iweze kukusaidia kuamua ni nani ambaye unaweza kuambatana naye. Okay, so wakati wa dating ni wakati wa kukusanya data, ni wakati wa getting to know that person, ni wakati wa kufahamiana na huyo mtu, sio wakati wa kusema this is my husband, huyu ndio mume wangu. Mm, mm, mm. Mchakato wa dating unaweza kukusaidia sasa kuamua, lakini sio from the get go unafahamiana na mtu au ndo date ya kwanza unasema huyu ndo mume wangu, unless Roho Mtakatifu amekwambia, that's another story. Lakini mchakato wa dating ni wa kukusaidia kuwa as sober as you can be, yani inabidi uwe sober minded. Ningesema sober minded, usiwe unaogelea kwenye hisia, kwenye dimbwi la hisia, because ukifanya maamuzi kihisia, ukileta mambo za follow your heart, Yeremia 17:9 nadhani inasema moyo ni mdanganyifu tena una ugonjwa wa kufisha. My friend, don't follow your heart, follow the Holy Spirit. Ndio, usifuate moyo wako, fuata kile Roho Mtakatifu anachokwambia. Okay, a bit of a storytime. Is it 3 au 4 years ago? Miaka kadhaa iliyopita nilikutana na huyu kaka ambaye nilikuwa na date naye, na kiukweli sikuwa nafahamu vizuri maana ya dating mpaka hiyo experience niliyoipitia, na I really wish nilifanya vyema. Sikufanya vyema sana kwa kweli. I should have done better kwa kweli, I should have done better kwa sababu I was all in my feelings. Yani ilikuwa ni conversations za masaa na masaa. I wish I did better. I wish ningekuwa na boundaries, lakini anyway, tunakosea ili tujifunze, right? Sasa ikafika ile sasa part ya okay, what are we doing, tunafanya nini? So this guy akataka tuwe kwenye committed relationship. Sasa shughuli yako ndio ilipoanzia. Sasa I need to make a decision, natakiwa kufanya maamuzi, lakini kuna vitu nikawa naona tu haviko sawa. Kuna watu nikawashirikisha, ambayo pia nitatengeneza another video kuhusiana na watu watatu ambao unawahitaji katika mchakato wa dating.
Ambao ni muhimu sana ili uweze pia kufanya maamuzi sahihi. So nikawashirikisha watu, lakini nikaanza kumwomba Mungu, na kipindi hicho ndo nilipojua changamoto ya kuomba huku ukiwa tayari kama una majibu yako, kama kuna mkanganyiko wa hisia na nini na nini. Yaani kuomba nilikuwa naona mbona sipati majibu, mbona Mungu azungumzi, mbona Mungu husemi kitu. Siku moja nikawa nasoma zangu Biblia, kitabu cha Walawi, nikafika ile sura 13 na 14, nikawa nasoma hasa ile sura 14, nikawa nasoma inazungumzia jinsi ambavyo mtu akipata ukoma, nyumba ikipata ukoma, ngozi ikipata ukoma, utaratibu wa kufanya. Sasa kuna kukagua, kuna siku kuosha, kufua na vitu kama hivyo. Unaweza kusoma kwa wakati wako. So nikasoma, nikaa nasema ni nini hapa na so unajua ukiwa unasoma Biblia unataka kujua Mungu anasema nini, what's God speaking kwenye hizo scripture. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia soma tena, ni kuna kitu gani kinajirudia hapo, soma tena. Nasoma, nilikuwa nasoma Biblia Kiingereza of course. Nasoma, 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 nikapata neno ambalo lilikuwa recurring, ambalo lilikuwa linajirudia tena na tena na tena na tena, ambalo ni neno examine. Nikasema okay, Roho Mtakatifu, nimepata neno examine, ndio naona neno linajirudia. What's next? Nifanye nini? Ni hii maana yake nini? Na hapo ndo nilipoambiwa achana na habari za kutaka kujua, oh, is he the one, si nimkubalie, si na nini. Nilichoambiwa ni examine. Ndio maana nakwambia dating sio wakati wa kukaa in your feelings. It's good. Hisia sio mbaya, sio mbaya. I'm not saying hisia ni mbaya. But kumbuka unafanya maamuzi ambayo yataamua maisha, mwelekeo wa maisha yako. Kwa sababu mtu utakayeamua kuwa naye, hata kama utaolewa naye, hata kama ni relationship, hata kama mtaishia kwenye uchumba, this person atakuwa karibu sana na wewe, ana uwezo wa kukujenga au kukubomoa. Anaweza kukusogeza kwenye maono yako, kwenye kusudi lako, au kukurudisha nyuma, akafanyika mwiba. So that is why sio wakati wa kuikaa kwenye hisia zako. Yes, feelings are important. How, yani ungejuaje kama uko attracted na huyu mtu kama isingekuwa kwa hisia? But lazima ukae macho. You have to be sober minded. Kwa hiyo hapo ndo nikaambiwa examine, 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 examine. Kwa hiyo nikatuliza kichwa, nikatuliza moyo, nikaanza sasa kumsikiliza vizuri kwenye conversation zake, mambo anayoyazungumza, kwa sababu mtu anapozungumza ndio unaweza kumfahamu yeye ni nani, anaamini nini, values zake, tabia zake, imani zake, ana mpango wa kwenda wapi, hivyo. Na sasa nikawa niko, yaani unajua kama mtu ambaye alikuwa ameelewa sasa kilevi kimeondoka, na mimi sasa hisia nikatuliza kwanza. I think kuna msemo sasa hivi unasema washa zima hisia, washa akili, I think nadhani. I think hiyo ndio kitu ambacho unachotakiwa. So usizime kabisa hisia, but yeah, you know ninachojaribu kusema. Yaani lazima akili itumike, na usitumie tu akili yako kibinadamu, lakini muombe Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu guess what? Mungu ndio anajua mwisho tangu mwanzo. Anajua miaka 7 ya maisha yako mbele, huyu mtu atafanyika baraka au atakuwa ni mizigo, atakuwa ni mwiba au ni mtu wa kukusaidia kusonga mbele. So kweli nika examine, kuna vitu nikaviangalia, nikagundua sidhani kama naweza kwenda na huyu mtu kwenye hiyo safari ya mahusiano. Halafu pia yeye mwenyewe of course akajidisqualify, akani ghost, akapotea. Anyway, lakini namshukuru Mungu, ilikuwa ni kipindi cha mimi kujifunza na kujengwa, na ilinisaidia kuzidi kukomaa na kuto kuchukulia vitu personal, na kuto kuchukulia kwamba okay, hajanichagua, hajaamua kuwa na mimi na vitu kama hivyo, kabla hata mimi mwenyewe sijampa jibu, kwa sababu nilimwambia give me time, hii request yako naifanyia kazi. Sasa nimpe jibu, mtu hayupo, kashaondoka. But yeah, so dating sio wakati wa the mushy mushy stuff, sio wakati wa yani sio wakati wa makopakopa. Na sisemi, nikisema makopakopa nisisemi mchukie mtu uwe serious. Ah ah. All I'm saying, lazima uwe macho Like uwe macho, usifanye maamuzi kwa sababu ya namna unavyovutiwa naye, usifanye maamuzi kwa sababu ya muonekano, sijui ana hiki, anamiliki kile. Kumbuka, unaamua juu ya uamuzi wa pili wa muhimu baada ya kumpokea Yesu, baada ya kuamua kuwa na mahusiano na Mungu. Uamuzi mwingine wa msingi na wa maana kwenye maisha yako ni nani utaambatana naye kwenye safari ya mahusiano, kwenye safari ya uchumba na safari ya ndoa, kwa sababu hata kama asipokuoa, my friend, hata asipokuoa mrembo, ana uwezo wa kukuvunja au kukujenga. Yaani unajua kuna watu wamekuwa tu na mahusiano na watu, lakini hao watu wamewaachia vidonda, wamewaachia wakiwa broken. So be conscious, be choosy, be picky. Kweli kabisa nakwambia. Na sio be picky au choosy kwa ile dharau, but jua unachokitaka, jijue mwenyewe, jua unachokitaka. Na the moment umeona hiki sicho unachokitaka na umeshawasiliana na Mungu na Mungu amekwambia kwa kweli hiki sio cha kwako, move on. Okay? Okay, asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali mshirikishe mrembo mwingine ujumbe huu na tafadhali subscribe, okay? Niambie umejifunza nini kwenye comment section, na kama ungependa jambo fulani nilizungumzia, I really love kusikia kutoka kwako. Okay? Take care and bye.